Na sisi ambao hatujazaliwa na wazazi matajiri, tukiona kwamba kuna mtu mwenzetu ambaye naye ametokana na familia kama zetu anafika level hii, lazima tumuunge mkono. Mimi connection yangu na Diamond ni umaskini tu, yaani umaskini, wote tumetokana na familia za Kiafrika zenye umaskini. Kwa hiyo tunapambana katika kutengeneza majina yetu, kutengeneza heshima zetu, kutengeneza mzigo. Kwa hiyo connection yetu mimi na yeye iko hapo tu, hamna connection nyingine.
Okay, bado ku announce kwamba Diamond ana announce msanii hapo hapo, kuna clip ambazo zinatembea mitandaoni, kuna nyimbo ambazo wengine wamezipata zime kibiashara. Una kitu gani cha kuzungumza kibiashara zaidi? Umeona kuna baadhi dada wa taifa alipost nani aliona hiyo issue, lakini
Dada wa taifa ni nani? Ni waziri nani, Dr. Tulia au? Ha?
Bwana Mbosso, karibu sana kwenye Swahili Night leo.
Asante sana.
Tuanze kwanza kwa muonekano wako huu na mavazi ya leo ambayo umetinga.
So tungerudi nyuma kidogo. Sasa muonekano wenyewe mtaonaje hivyo?
Turudi nyuma jamani.
Haya poa. Ehe, niambie mwana.
Naam, hilo vazi linaitwaje leo kwa Uswahili Uswahilini leo?
Ile Uswahilini tunaona huu msuli kama wa Kimasai, nimeudesign tu kiselemani namna hii hapo, tupo hapa leo.
Mbosso sio sketi Mbosso.
Aso sketi hilo sele hilo linaitwa.
Inaitwa Sele.
Sele.
Bwana, hongera sana kwanza, tumeweza kuona BASATA wameweza kuwaachilia katika kifungo chenu, na pia watu pia sometime kuna wengine waliumia baada ya kufungiwa kazi kwa muda na vitu kama hivyo.
Asante sana. Asante sana.
Unajisikiaje BASATA kuwasaidia kuwafungulia kwenye kufanya kazi, kuendelea na kulipa fine kama ilivyo?
BASATA ni wazazi wetu, ni walezi wetu. Mzazi anapomuona kijana wake amekosea, ni jukumu lake kumkanya, kumwadhibu kwa namna yoyote ile ili anyoke. Kwa hiyo na si pale tulienda tulinyooshwa na wazazi, au sio bwana? Kwa sasa hivi tumenyoka, tumekuwa na adabu kabisa.
Kwa story ambazo tulisikia Diamond aliweza kuikataa ile video zaidi ya mara tatu katika kutoka.
Msimfuatishe yule. Yule naye alikuwa anadandia tu vitu, ajui anachokizungumza. Video si ndo tulioifanya, si ndo tulioishoot. Kipindi tunaandaa video kibinadamu, si tunataka kufanya ubunifu, au sio bwana? Ukisikiliza audio ya Meatimba inazungumzia msichana ambaye labda anakula vitu vya watu, alafu akipigiwa simu hataki kuja, au sio bwana? Yeye anakula vitu vya watu lakini akiitwa hataki kuja. Lengo alikuwa baya, lengo ni kuonesha bwana yule msichana aliokuwa anakula vitu vyangu kajichanganya ndo kayatimba. Lakini haikupokelewa kwenye engo hiyo, au sio bwana? Imepokelewa kwenye engo tofauti, which tulielewa kibinadamu tumekosea na tuliwakwaza watu. Kwa hiyo tuliomba radhi, na pia nitumie pia fursa hii kuomba radhi wale wote ambao tuliwakwaza, mashabiki zetu. Mashabiki zangu mimi, wa Whozu, wa Billnass, wote watusamee, au sio bwana? Kwa hiyo kibinadamu kwenye kutaka kuweka ubunifu sasa sisi tulipitiliza, futa likawa jingi.
Sawa, labda watu wanajiuliza na lawama wanazipeleka kwa Mbosso sana. Nani alitoa ile script? Director au Mbosso mwenyewe ndo
Nafikiri kwa sababu mimi ndo nilocheza, acha tu kaka. Kwa hiyo nilishakubali na kwa hiyo nimeomba radhi na bado nitaomba radhi, wanisamee ndugu zangu. Kwa hiyo mimi binadamu bwana, nimeumbiwa na madhaifu. Nyinyi wenyewe wote tuliokuwa hapa tunakosea, si ndio bwana? Kwa hiyo nafikiri watanielewa.
Basi sawa, kwa kumalizia msanii wa leo.
Tuzungumzie msanii mpya ambaye Diamond Platnumz ameongeza kwenye lebo ya WCB. Unazungumziaje mapokezi ya msanii mwingine mpya ambaye anaenda kuungana na nyinyi?
Kwa sababu tupo hapa wote, itabidi tuende ndani tukamshuhudie. Alafu kutoka hapo ndo tutakuwa tumempokea. Sasa saizi sijampokea nao. Acha tuwasikilize hao ndugu zangu.
Labda ulivyomuona umeonaje uwezo wake? Maana muziki sasa hivi ni mashindano bwana.
Ni noma. Kwa hiyo nyinyi mkienda huko ndo mtakubali wenyewe. Ni noma sana.
Sawa Mbosso, kwa kumalizia, Harmonize ameweza kupata tuzo na tukiangalia ni msanii mwenzenu.
Ndio. Hilo liko nje ya uwezo wangu. Asanteni sana jamani.
Comment yako ni ipi baada ya mwanamuziki Harmonize kushinda tuzo tatu Marekani? Kwa mara ya kwanza kabisa rekodi imevunjwa hiyo. Labda Ommy Dimpoz umeonaje hii?
Mimi naweza nampongeza na ni jambo zuri kwa sababu industry yetu kama ninavyosema tunahitaji tupige hatua kama tunazoona wanapiga wenzetu, na tusio watu wa kubeza beza, hata kama tuzo ina udogo ina ukubwa, ili mradi mtu kashinda basi. Ukianza kusema labda pengine hivi na hivi, kila tuzo zina politics, umeelewa eh? Kila tuzo unaweza kuona kuna mwingine ameona Diamond ameshinda ile tuzo ya EMA juzi, mwingine akiangalia majina yale alikuwepo anaona kama huyu I deserve, why I deserve? Kila mtu ana deserve. Wao walokuchagua wenyewe wanajua kwa nini una deserve. Ushanielewa? Pengine wameangalia kwamba da, huyu mtu kwa kule kwa West Africa ana push na ni mkubwa, lazima tummotivate, tumpe. Kwa Heshima, umeshaelewa? Kwa hiyo tuzo mimi naamini hata Harmonize alichokipata anastahili, so ni kutoka hatua hiyo kwenda tena hatua nyingine, kesho kutwa ashinde BET whatever, ndio kitu tunachotaka.
Ommy,
Sawa, tuambie sasa pengine kwa namna ambavyo wewe unajua, kwa sababu Ommy huwa ni mkimya, watu kuona ukitype hivi na hivi, lakini tuambie, tunaona wasanii wengi ambao wamesainiwa ndani ya record label ya Wasafi, wengine wametoka kwa minongono ambayo ilikuwa inakuja maugomvi ugomvi na vitu kama hivyo. Huyu sasa unamwambia nini? Kwa sababu mwisho wa siku wewe kama brother, wakati anasainiwa useme chochote kitu kabla ya yeye kutoka, ili huko mbele atakapotoka tuseme neno la Ommy lilikuwa ni hili hapa.
I stay focus kwa sababu miluzi mingi sometime inaweza ikakufanya unani. Lazima ajiangalie wakati alivyokuwa yeye kama yeye. Alikuwa anapata hata online wawili wa kumoja? Hakuna. Kwa hiyo ina maana biashara yote lazima inahitaji investment. So watu kama wameamua kuweka hela, aheshimu makubaliano. Unajua sometimes kabla huja sign, hiyo ni kwa wasanii wote ambao wengine wanatuangalia hapa, wadogo zetu. Pia tafuta mwanasheria nini na nini ya kushauri, afu wewe mwenyewe. Sio baadaye uanze tena kulalamika na banwa naonewa na nini. Makubaliano pia lazima yaheshimiwe. Kwa hiyo muhimu aheshimu makubaliano, a stay focus, umeona, ajiangalie kwenye kioo na ajione kwamba yule ndio mtu anayeshindana naye. Umeshanielewa? Yani afocus zaidi kwenye mziki wake na kitu gani na matarajio ya kuwafeed wa Tanzania. Mimi naamini ukifanya kitu kizuri watu watakipokea tu. Kwa hiyo amepata bahati, si wote tupo. Mimi sijai kukutana naye hata mara moja. Lakini niko kwa sababu kuna watu na waheshimu ambao wamenialika, imebidi nije. Kwa hiyo hicho lazima pia akijue. Umeshanielewa? Ni kama mtu kwamba
Comment yako ni ipi baada ya mwanamuziki Harmonize kushinda tuzo tatu Marekani? Kwa mara ya kwanza kabisa rekodi imevunjwa hiyo, labda Ommy Dimpoz umeonaje hii?
mimi naweza nampongeza na ni jambo zuri kwa sababu industry yetu kama ninavyosema tunahitaji tupige hatua kama tunazoona wanapiga wenzetu, na tusio watu wa kubeza beza, hata kama tuzo ina udogo ina ukubwa, ili mradi mtu kashinda basi. Ukianza kusema labda pengine hivi na hivi, kila tuzo zina politics. Umeelewa? Kila tuzo unaweza kuona kuna mwingine ameona Diamond ameshinda ile tuzo ya EMA juzi, mwingine akiangalia majina yale alikuwepo anaona kama huyu I deserve, why I deserve? Kila mtu ana deserve. Wao walokuchagua wenyewe wanajua kwa nini una deserve. Ushanielewa? Pengine wameangalia kwamba da, huyu mtu kwa kule kwa West Africa ana push na ni mkubwa, lazima tummotivate, tumpe kwa heshima. Umeshanielewa? Kwa hiyo tuzo mimi naamini hata Harmonize alichokipata anastahili, so ni kutoka hatua hiyo kwenda tena hatua nyingine, kesho kutwa ashinde BET whatever, ndio kitu tunachotaka.
Ommy, cha kumalizia labda wa mashabiki zako, labda tujiandae kumuona Ommy akiingia kwenye ndoa baada ya muda gani hivi labda?
Nimeoa shekh, vipi? Hamjaona?
Zungumza kwamba ulioa kimya kimya.
Sasa ndio hivyo, mimi nimeoa bwana.
Na ni mwanamke ambaye umemuoa ni Mtanzania?
Marekani. Ngoja ngoja, oh bana, wa Marekani, bana Marekani.
Haya bwana, haya sawa sawa sawa.
Umeshanielewa? Nyinyi wenyewe hapa itabidi mkitoka kidogo, kwa sababu hii ni kazi. Mnakuja ndio mnaripoti, mnapata content, lakini I'm sure mnaweza sema bana, ndugu zetu wa online hem tuwape hata nauli. Hela hiyo. Maandalizi, red carpet, kila kitu kinataka hela. Lakini hata wewe ukitoka hapa unaripoti huku una furaha kwa sababu unaamini kwamba ni kazi ya huyu msanii, hata mimi nimefaidika kidogo, hata kama shilingi 2000, you understand? So hata mimi kwa upande wangu nataka ile right time. Nimeshajipanga vizuri financially kwamba sasa namtoa msanii, lazima pia nimtoe kwa ukubwa. Umeshanielewa? Ili iendane na kipaji chake, umpe value msanii. So tu unani, dunia nzima kila msanii anawekewa budget. Wenzetu wana aina zao, wanaweza wasifanye mauzinduzi kama haya, lakini wanawekeza labda huko online kwenye ma platform. Unasikia album za wenzetu, unaweza ukasikia bana budget ya album ya Rema imekosti dola 500,000, hiyo bilioni 1. Lakini unajiuliza, ndio maana haposti, anaweza kuposti tu cover siku moja, lakini ukashangaa mbona album naisikia, kwa sababu promotion zinafanyika kila sehemu huko kwenye ma digital platform ambayo pia yanahitaji nini? Pesa. Ya, kwa hiyo najipa time ya kujipanga, lakini mimi mwenyewe nimesha plani mwakani kutoa msanii. Na kutoa msanii sio kukurupuka, na ndio maana unaona nafikiri msanii wa mwisho kutambulishwa WCB alikuwa nani? Zuchu. Miaka mingapi imepita? Kwani Diamond hana hela ya kutoa wasanii wengine?
No, lazima ujipange, ufanye research, unataka kumtoa msanii gani? Je, soko linahitaji aina hii ya msanii? Unaweza kutoa msanii anaimba kama wengine wako kama 500. Ana kitu gani special? Pia hicho kugundua kipaji nacho ni kipaji, unajua? Yeah.
Sawa, Ommy, sasa hivi tumeweza kuona la mwisho ya tumeweza kukuona ukaribu mkubwa sana na Diamond, ambapo before watu walikuwa wanakuona pia ukaribu na Alikiba.
Jamani, swala la mwisho kwa sababu nikaona.
Huenda watu wanajiuliza sasa hivi inakuwaje Ommy Dimpoz, urafiki upo kwa Alikiba au ndo amehamia kwa Diamond mazima, urafiki na Alikiba hamna tena?
Hata leo nilikuwa na Alikiba gym. Siku hizi siona mkono kidogo nafaa mazoezi. Anyway, mimi ni msanii ambaye au naweza kusema na ni rafiki wa kila mtu.
Tutegemee collab na Diamond Platnumz.
Umeshanielewa? Na ndio maana hata nilokuwa na matatizo nao nimeweka matatizo pembeni, maisha inabidi yaendelee, tunakuwa. Lakini zile chachafe chachafe, huyu kamsema huyu, kamsema huyu, au wao wameingia wamepigana dongo na nini, hayo ni mambo ya kawaida. Industry inatakiwa kuwa hivyo. Hata nyinyi mnahitaji content. Hatuwezi kuwa kama ujua mgonjwa. Umeshanielewa? Lakini kwa mimi ni rafiki wa kila mtu. Huyu akimtania huyu mimi nitacheka, nitafurahi na mimi napenda hivyo vitu. Lakini umeelewa?
Ommy, labda kupitia ukaribu wako tunaweza tukaja kumuona Diamond na Alikiba pamoja.
Yeah, inawezekana, why not? Inawezekana kabisa. Hivyo ni vitu vinawezekana. Lakini sasa tunapenda hivyo hivyo wawe mbalimbali maisha ya na nyinyi mpate content. Au hamtaki content?
Comment yako ni ipi baada ya mwanamuziki Harmonize kushinda tuzo tatu Marekani? Kwa mara ya kwanza kabisa rekodi imevunjwa hiyo, labda Ommy Dimpoz umeonaje hii?
Mimi naweza nampongeza na ni jambo zuri kwa sababu industry yetu kama ninavyosema tunahitaji tupige hatua kama tunazoona wanapiga wenzetu, na tusio watu wa kubeza beza, hata kama tuzo ina udogo ina ukubwa, ili mradi mtu kashinda basi. Ukianza kusema labda pengine hivi na hivi, kila tuzo zina politics. Umeelewa? Kila tuzo unaweza kuona kuna mwingine ameona Diamond ameshinda ile tuzo ya EMA juzi. Mwingine akiangalia majina yale alikuwepo anaona kama huyu I deserve, why I deserve? Kila mtu ana deserve. Wao walokuchagua wenyewe wanajua kwa nini una deserve. Ushanielewa? Pengine wameangalia kwamba da, huyu mtu kwa kule kwa West Africa ana push na ni mkubwa, lazima tummotivate, tumpe kwa heshima. Umeshanielewa? Kwa hiyo tuzo mimi naamini hata Harmonize alichokipata anastahili, so ni kutoka hatua hiyo kwenda tena hatua nyingine, kesho kutwa ashinde BET whatever, ndio kitu tunachotaka.
Ommy, cha kumalizia labda wa mashabiki zako, labda tujiandae kumuona Ommy akiingia kwenye ndoa baada ya muda gani hivi labda?
Nimeoa shekh, vipi? Hamjaona?
Zungumza kwamba ulioa kimya kimya.
Ah, sasa ndio hivyo, mimi nimeoa bwana.
Na ni mwanamke ambaye umemuoa ni Mtanzania.
Marekani. Ah, ngoja ngoja, oh bana, wa Marekani, bana Marekani.
Haya bwana, haya sawa sawa sawa.